Chama tawala nchini Kenya, United Democratic Alliance (UDA), kimebatilisha uteuzi wa Cleophas Malala kuwa katibu mkuu wake na kumteua Hassan Omar kwa wadhifa huo.
Bestowed me such enormous honor and confidence to steer the party in an interim basis until we are able to transit from the interim situation that we've been in pre and post-election to an elected and popular base of party leaders and members. So ours will be to plot how we track the developments moving forward. And what I'm happy about is that my transition or our transition happens right at the time when also a new cabinet is coming into place. So we'll have a fresh start at the party and a fresh start at government, in the government. So therefore, I will hope to work with all as a party or with all the CSs. And I hope you will get to know more and more CSs. You are not given these departments, sijui unajiita secretary wa kitu fulani, umangemange kwa chama. You are supposed to be out there looking for those CSs and looking for those activities. So I hope to get most of your directorates operationalized so that we work as a team and as a collegiate. So that by the time the president swears in cabinet, hopefully next week, I think we will have an opportunity for me to nexus, or for this party to nexus with cabinet in terms of how we progress the government agenda moving forward.
Kulingana na taarifa kutoka chama hicho, Baraza Kuu la UDA NEC limesema mabadiliko hayo yanatekelezwa mara moja. Baraza hilo lilisema liliandaa mkutano Ijumaa asubuhi kufuatia ombi la wanachama waliotaka kujadili matukio yaliyokumba chama hicho hivi karibuni. Aidha, baraza hilo kuu pia liliangazia uchaguzi wa mashinani wa chama hicho na kuagiza bodi ya kitaifa ya uchaguzi kuendelea na uchaguzi katika kaunti zilizosalia kuambatana na mawasiliano ya hapo awali. Kulingana na NEC, chaguzi hizo za nyanjani zitawezesha wanachama wa UDA kuwachagua viongozi wa kuanzia kiwango cha mashinani hadi kimataifa.
You do recall that we were in the rigorous process of renewing our leadership through the grassroots elections, and I do believe that I will engage all the organs of the party to ensure that we publish a program as to how we intend to conclude that process moving forward.
Mabadiliko hayo ya uongozi yanajiri baada ya kushuhudiwa malumbano katika makao makuu ya chama hicho hivi majuzi. Mnamo siku ya Jumatano, Joe Khalende alijitangaza yeye ndiye katibu mkuu wa chama hicho akidai kutimuliwa kwa Cleophas Malala katika wadhifa huo. Baraza hilo lilielezea wajibu wake wa kikatiba wa kutoa mwongozo za kisera na kisiasa kwa chama hicho, likisema linatekeleza wajibu muhimu kutekeleza ajenda za kisiasa za UDA. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.